As we welcome.
Asante sana, naomba tuketi. Asante sana Askofu Wanderi, familia ya dada yetu Betty. Askofu, mimi nitatii ile amri umepeana. Umetuambia sisi zote tuchunge ulimi. Kwa hivyo tunataka tuchukue nafasi hii. Nataka nichukue nafasi hii askofu, niseme ya kwamba mimi nashukuru vile nimefika hapa, na vile vile natoa rambirambi zangu kwa familia, kwa watoto, kwa mume na watu wote wa familia ya Betty. Na ninaomba Mungu ailaze mahali pema peponi. Ya pili niseme ya kwamba Mungu ametupatia talanta mbalimbali. Huyu dada yetu alikuwa mwanamuziki na alikuwa mtu wa Mungu. Mimi sikuwa na bahati kukutana na yeye, sikumjua personally, lakini nilijua wimbo wake. Nasikia ameimba nyimbo mingi, lakini mimi nilikuwa najua wimbo moja, The 11th Hour. Na huyo wimbo Mungu alitumia ulimi wa dada yetu kubariki mioyo ya watu wengi, kuinua mioyo ya familia nyingi. Mimi askofu na waombolezaji wenzangu, naomba Mungu anisaidie ulimi wangu usikalete laana, bali ulete baraka na usaidie hata kama ni mtu mmoja. Jambo la mwisho askofu, na asante kwa ile heshima yote ambayo umetupatia. We don't take it for granted, kwa sababu tukiwa hapa tuko chini ya mamlaka ya kanisa. Tunaweza kuwa na vyeo vya kisiasa na vyeo vingine, lakini tukifika kwa madhabahu sisi tuko chini ya amri na utawala na uongozi wa viongozi wetu wa kanisa. So, Askofu, we respect you and thank you very much for honoring us. Mimi nimesema tu nipitie hapa just to say pole and just to show that we are together. Leo sio ile siku ingine. Ile siku ingine inakuja. Ikikuja tutaongea mambo ya hiyo siku. So for now, nataka kumalizia askofu kwa kusema wakati ule chairman amefika hapa kuongea kwa niaba ya vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinasaidiana kumpumzisha dada yetu azikwe na heshima, asiweze kuzikwa maziko ya umbwa ama ya punda vile umetuambia. Amesema ya kwamba dada yetu ameacha watoto wadogo, na askofu amesema kupitia ule chairman ambaye amepewa nafasi na askofu ya kwamba familia na kanisa wamesema kuwe na trust account ya wale wote ambao wanataka kusaidia watoto ya dada yetu wapate elimu, wasije kuaibika, ili hali mama yao mzazi alikuwa baraka ya watu wengi sana na alikuwa baraka ya kanisa. Mimi nataka niseme kwa ajili ya hiyo, mimi nitaungana na wale ambao watasaidiana na watoto, kwa sababu mimi pia nimezaliwa familia ya mhubiri na najua watu wahubiri, watu wa kanisa wanapitia shida nyingi na wanabariki watu wengi, lakini wanapotuacha watoto wao saa ingine wanasumbuka. Nakumbuka babangu ambaye sasa ako na miaka karibu na 90, amezeeka, ametoka katika huduma, lakini alikuwa katika huduma ya kanisa kwa zaidi ya miaka 50. Actually 55 years in active service as an ordained reverend of the Methodist Church. Kwetu nyumbani alikuwa ameweka bango Pale nyumbani kwetu mahali nilizaliwa. Zaburi 37. I have been young and now I am old, but I have not seen the righteous suffer, nor their children begging for bread. Hiyo kibango hata saa hii iko hapo. Mimi nimezaliwa niko na miaka 53, niliikuta hapo. Ati ya kwamba mtu ya Zaburi anasema mimi nimekuwa mtoto lakini sasa nimezeeka, lakini sijaona mwenye haki akiachwa na Mungu wala watoto wake kuombaomba mikate. Tunaombea baraka watoto ya dada wetu na watoto wote ambao wameachwa na wazazi, and we will support them. We will support the church, we'll support musicians, we'll support artists. Na mimi nawasihi marafiki wengi ma artists na musicians wale wako katika creative economy hapa kwetu Central Region, tuko na wengi very talented, very powerful. Please come together and let us establish a big foundation or trust to provide resources to take care of the children of artists and the families of artists so that we don't have our artists dying in poverty. Na mimi kama mmoja wenu hapa area hii, I hope there is some leadership that we will get from the artists, from the musicians, tusaidiane. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, na washukuru. I will stay on the message of the day. Na mimi kama hiyo account imetengenezwa, mimi na mke wangu na familia yangu nitachangia pamoja na wale wengine shilingi milioni 5 ya kusaidia hao watoto. Vile vile, na niambiwe the account number, I'll transfer the money immediately. Sio mambo ya siku mingi. I just need the account number, I'll wire the money. Vile vile wakati nilikuja hapa, nilikuwa njiani, nimepigia rais simu, amenituma pia ni wasalamie, na vile vile amesema katika hiyo trust, kwa sababu nilikuwa nimeongea na Mheshimiwa Wamumbi na wale waheshimiwa wa hapa Kawanjiku, na hata tulikuwa na hiyo habari. Kwa hivyo hata rais pia amesema kwa hiyo trust fund ya family ya marehemu dada yetu atachangia kwa elimu ya watoto na shilingi milioni 5. Mungu wa baraka awabariki, Mungu wa neema awaneemishe, mubarikiwe kila mmoja wenu, watoto wenu wabarikiwe, biashara zenu zibarikiwe, kazi zenu zibarikiwe, mashamba yenu yabarikiwe. Everything you do will be blessed in the name of Jesus. Asanteni sana, Mungu awabariki.